Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Leo nimewaita kwa ajili ya kitu kimoja ambacho nataka nizungumze na nyinyi ili kusudi mpeleke ujumbe kwa jamii ya Watanzania na Watanzania kwa ujumla wake. Ni maoni yangu ambayo nayatoa kwa mujibu wa katiba ya nchi, nafikiri ibara ya 8 ambayo inaturuhusu, ibara ya 18 inayoturuhusu Watanzania, mtu yoyote, raia wa nchi hii kutoa mawazo yake kulingana na jinsi anavyojiona, anavyojisikia na anavyoona kwamba inafaa. Na haya ni mawazo ya kijana mzalendo David Levi Nkindikwa kuhusu uteuzi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, balozi mstaafu ndugu Emmanuel John Nchimbi na mapokeo ya wananchi kuhusu uteuzi wake. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, leo nimewaita ili kuzungumza nanyi kutoa maoni yangu kuhusu uteuzi wa katibu mkuu wa CCM balozi mstaafu Dr. Emmanuel John Nchimbi. Ni wazi kuwa uteuzi wake kwa sehemu kubwa umeibua maswali mengi kwa watu wengi nikiwemo mimi mwenyewe kijana mzalendo Nkindikwa David Levi. Ni ukweli usiopingika kuwa Balozi Nchimbi ni miongoni mwa viongozi wachache wenye ujasiri, usubutu, misimamo isiyoyumba na asiyeogopa kusimamia kila anachokiamini bila kujali gharama na matokeo yatakayotokea baada ya hicho kitu anachokisimamia. Tunakumbuka alipokuwa na nyadhifa mbalimbali serikalini na kwenye Chama cha Mapinduzi akihudumu kwa nyakati tofauti tofauti kuanzia serikali ya awamu ya tatu ya ambayo ilikuwa chini ya hayati Benjamin William Mkapa, awamu ya nne chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano chini ya Tingatinga John Pombe Joseph Magufuli na awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nyakati hizo Nchimbi alionyesha uongozi hodari, ndio maana marais wote hawa wanne walimwamini na kufanya naye kazi. Mnakumbuka wakati wa awamu ya tano Dr. Nchimbi aliteuliwa kwa balozi kule Brazil. Hii yote ni kuonyesha kwamba viongozi hawa walimpenda na walimheshimu kwa sababu ya msimamo yake, na sio tu kwa sababu hiyo, na weledi na uhodari alionao. Utendaji kazi wake na misimamo yake isiyoyumba ndio msingi mkubwa uliowafanya aendelee kuaminiwa na kuwa kiongozi bora ndani ya chama na serikali. Iko mifano mingi ya misimamo thabiti aliyowahi kuionyesha hadharani. Kwa mfano, mnakumbuka wananchi na ndugu wanahabari, Mheshimiwa Nchimbi akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwaka 2012 aliwasimamisha kazi maafisa wa polisi 6 mkoani Mbeya waliokamata madawa ya kulevya aina ya cocaine, lakini baadaye yalipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, ikabainika kwamba haikuwa madawa ya kulevya bali ilikuwa ni chumvi iliyochanganywa na sukari. Tukio hili, jambo hili lilimkasirisha sana Mheshimiwa Nchimbi, akaamua kuunda tume na kuchukua hatua dhidi ya maafisa hao wa polisi. Huu ni uthibitisho kuwa Mheshimiwa Nchimbi ni muumini wa haki na anayeheshimu utawala wa sheria. Nafikiri Watanzania tusio ni watu ambao wa kusahau sahau mambo haya. Jambo kama hili ni jambo kubwa ambalo anatakiwa kuungwa nalo mkono kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni msimamo wa hata, kwa sababu tunaona viongozi wa leo jambo linatokea, lakini kiongozi hachukui maamuzi yoyote. Watu wanauawa katika nchi leo kila pahala, wananyang'anywa, wanapambikizwa kesi, lakini kiongozi ambaye amebeba dhamana ya uongozi katika ile wizara, katika zile taasisi, wako kimya tu.
Haya ni mambo mazito. Lakini vile vile mnakumbuka pia haki miliki za wasanii na kazi zao kutambulika kisheria na kuwekwa stika za TRA. Mwanzo haya, huyu mwanzishi wa haya mawazo haya yalianzishwa na huyu Emmanuel Nchimbi. Wakati kwanza alipokuwa naibu waziri, lakini vile vile yakaasisiwa na yakapelekwa mbali zaidi katika utekelezaji yakiwa chini ya Emmanuel Nchimbi. Haya ni matokeo makubwa. Haya ni mambo makubwa ambayo ni ujasiri wa kiongozi hodari mbunifu katika kazi. Kwa sababu haya maana yake yanathibitisha kwamba anajali vipaji na kazi za wasanii. Hii ni jambo kubwa. Mnakumbuka pia mwaka 2013 Mheshimiwa Nchimbi alijihuzuru nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutokana na ripoti ya kamati ya bunge ya ardhi na mazingira iliyoongozwa na mzalendo, mwenyekiti wake mzalendo kabisa anaitwa James Lembeli, ambaye alikuwa ni mbunge wa Kahama, kupitia kashfa ya ile ya Operation Tokomeza. Huu ni uthibitisho kwamba kiongozi unapaswa kuwajibika kwa niaba ya unaowaongoza. Kiuhalisia Nchimbi hakushika bunduki na kwenda kuua watu katika ile operation ya Tokomeza, lakini askari waliotekeleza unyama huo ni wengine, ila Nchimbi aliwajibika, aliwajibika kwa sababu kuonesha kwamba ile accountability ya viongozi. Hili ni jambo zito. Kwa hiyo Nchimbi anatakiwa apewe maua yake katika haya mambo, katika hii misimamo. Lakini msimamo usioyumba wa Mheshimiwa Nchimbi ndani ya CCM. Ndugu wanahabari, mnakumbuka mwaka 2015 wakati wa mchakato wa kumpata mgombea urais CCM, Mheshimiwa Nchimbi alipinga hadharani maamuzi ya vikao vya kamati kuu ya CCM baada ya kukata majina ya baadhi ya wagombea kinyume na kanuni ya uteuzi wa chama. Huu ni ujasiri mkubwa ambao ni kiongozi mwenye msimamo anayejiamini peke yake anayeweza kusimama na kwenda kinyume kabisa. Kumbuka kipindi hichi Dr. Nchimbi alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Leo tujiulize sasa, ni mjumbe gani wa kamati kuu anayeweza kupinga hadharani maamuzi ya vikao? Ni hamna. Wao tu sasa hivi umekaa ni uchawa tu, kwamba kila mtu akifanya yani hivyo tu ni uchawa, uchawa tu, lakini hawasimamii heshima ya sheria na katiba yao. Jambo la ajabu sana. Lakini pia hivi nakumbuka siku za hivi majuzi tu tarehe 15, nafikiri tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024, baada tu ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu CCM, Dr. Nchimbi alizungumza kwa mara ya kwanza mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM. Mheshimiwa Nchimbi alitoa kauli nzito, naomba ninukuu sehemu ya katiba ya kauli yake. Kuna mambo mengine ya msingi na kuna watu wengine kuna wakati mwingine watu wanasema Nchimbi tatizo lake ana vijimisimamo msimamo hivi. Ya, ni kweli kwenye mambo ya msingi nina msimamo. Na hili lazima tuelewane, ni ya kawaida tu. Kama mkitaka kunitimua kwa msimamo, nitimueni leo leo. Kwa mambo ya msingi lazima uwe na msimamo, na ndio moja ya viapo vya chama chetu. Mwana CCM asiye na msimamo ni ndumila kuwili tu, na sio sifa ya kuwa mwana CCM, mwanachama. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito sana aliyoyatamka mbele ya halmashauri kuu ya CCM Dr. Nchimbi. Usipokuwa na msimamo, maana yake wewe haufai. Kwa watu wote tunaojua sifa zako na uadilifu wako, uteuzi wako ulitukosha sana na kuleta matumaini mapya kwa taifa na Chama cha Mapinduzi. Lakini cha kushangaza, hotuba yako ya siku ya kwanza unazungumzia namna ya kuweka msimamo wa kuhakikisha kuwa rais aliyeko madarakani anateuliwa kuwa mgombea pekee wa CCM katika uchaguzi wa 2025. Kiufupi, hichi ndicho kilichokufanya uteuliwe kwenye nafasi hiyo kubwa ya chama. Tulitegemea utueleze kwa kina namna utakavyosimamia serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wizara, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi, watendaji wa chama kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa katika kutatua kero na mahitaji muhimu ya maendeleo ya wananchi.
Hatukuona, yani tulitegemea mambo kama hayo, kwa sababu ukiangalia kabisa katika sasa hivi nchi yetu ni kama vile imekoswa, haina, yani haina watu, haina kiongozi kabisa. Mambo yanayofanyika katika nchi yetu hii kwa raia ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu sana. Watu wananyanyaswa, wanaporwa ardhi zao, mifugo yao wananyang'anywa, wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ni mambo mazito. Nilitegemea mambo kama haya Dr. Nchimbi kwa mara ya kwanza ayazungumze kama katibu mkuu wa chama na mtendaji wa chama. Wakati wananchi wanateseka na ugumu wa maisha uliosababishwa na viongozi na watendaji wa serikali wazembe na wala rushwa, wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa na 2025. Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea kwamba utoe roadmap kwamba sasa nimekuwa katibu, nimeteuliwa kwa katibu mkuu. Lazima utengeneze roadmap kwamba ni namna gani chama kitaisimamia serikali ili kusudi itekeleze na iwaletee wananchi maendeleo. Tuna mgao wa umeme. Nani aliyewahi kulizungumza hili swala? Mambo mazito sana. Wakati wananchi wanateseka na migao ya umeme, bei kubwa za nishati ya mafuta kupanda na kupanda kwa nauli za daladala na mabasi, kupanda kwa bei ya vyakula mfano sukari kutoka wastani wa shilingi 2500 mpaka 6000 leo baadhi ya maeneo. Nendeni kule Mtwara. Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea mambo kama haya uyazungumze sasa, lakini hakuna. Mfano biashara za magendo kushamiri, samaki kupotea na bei na kutokana kushamiri kwa uvuvi haramu. Haya yanaruhusiwa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali kwa maslahi yao binafsi, huku Watanzania wakiumia bila msaada. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa? Ni mambo ya ajabu. Nilitegemea uje na mkakati kwamba chanzo cha umeme cha kukatika katika kwa umeme ni nini? Uje na solution kwamba nani aliyesababisha kukatika kwa umeme, nani aliyesababisha mgao wa umeme katika nchi hii? Kwa sababu mgao wa umeme miaka mitano iliyokuwepo, miaka mitano ya John Pombe Magufuli, hatukuwa na mgao wa umeme. Hata jana ziara ya Paulo Makonda kule Tanga alithibitisha kwamba miaka mitano ya John Pombe Magufuli hakukuwa na mgao wa umeme. Leo kwa nini kuna mgao wa umeme? Maana unasema kwamba mtu anasema tuna temporary solution. Are you sure? Ni hujuma tu za baadhi ya viongozi. Kwa sababu jiulize tu, baada ya Medard Kalemani tu kuondolewa kwenye Wizara ya Nishati, tayari mgao wa umeme ukatamalaki katika nchi. Jiulize miaka mingapi tu, lakini miaka mitano hakukuwepo na mgao wa umeme. Kwa hiyo ni hujuma tu, sababu zinazotolewa ni za uongo. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba sababu eti miti imevamia sijui nini nini, na nini eti mitambo haijafanywa maintenance kwa miaka mitano. Ni uongo, kwa sababu kwa mujibu wa uhalisia, swala la mashine ni swala la kitechnical. Mashine ikiwa haijafanywa maintenance inajizima yenyewe. Lakini mtu anakuja na sababu za nyepesi nyepesi tu. Hili ni jambo la hatari. Nilitegemea ni katibu mkuu umuite January Makamba aliyekuwepo kipindi kile cha mgao wa umeme, kwa sababu mgao wa umeme umeanza baada ya Makamba kuingia madarakani. Nilitegemea umuite umuhoji kwamba kwa nini mgao wa umeme uliingia tu baada ya wewe kuwepo madarakani? Nini maana yake? Ni hujuma. Lakini badala yake unaanza kuongea vitu vya chipu chipu tu. Unaanza kutangaza kwamba kutisha watu. Mambo gani hayo? Wakati nchi imeelemewa na rushwa na ufisadi wa kutisha hadi kupelekea miradi mingi ya kimkakati kusimama kutokana na ukosefu wa fedha. Lakini Chama cha Mapinduzi kupitia kikao chake cha kamati kuu ya CCM cha Aprili mwaka 2023 kiliagiza watu wote waliotajwa kuhusika na ufisadi kwenye ripoti ya CAG wachukuliwe hatua, lakini hadi sasa, yani karibia mwaka mzima tangu agizo hilo la chama litolewe, hakuna hatua zilizochukuliwa na bado wahusika wako kwenye ofisi za serikali na wengine wanaendelea kulamba teuzi mpya. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani kuchaguliwa kuwa rais tena? Unajua Watanzania mnafanya, viongozi mnafanya mzaha sana kwenye maisha ya Watanzania na uchumi wa Watanzania. Huu ni mzaha mkubwa. Ni mzaha mkubwa. Nilitegemea wewe kama katibu mkuu uzungumze kabisa. Uzungumze kabisa.
Kuhusu matatizo yanayowagusa wananchi. Lakini leo badala yake unaanza kupiga upatu, unaanza kupiga kampeni za Rais Samia. Nani amekwambia kwamba Rais Samia atagombea 2025? Nani alikwambia? Mambo mengine, yani unajua kuna wakati mwingine mnaleta mtikisiko mkubwa tu katika nchi pasipokuwa na sababu. Kwanza ni kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria. Kwanza kuanza kampeni kabla ya wakati ni kinyume cha sheria ya uchaguzi. Ni mambo magumu sana haya, lakini sijajua kwa nini taifa letu linakosa viongozi. Yani kila kiongozi anayeonekana ni mzuri akipewa madaraka tayari anageuka kabisa sasa hivi. Sijui ni kwa nini. Wakati wananchi wanaoishi kando kando ya hifadhi wakinyanyaswa na kuuawa kwa risasi kama wanyama, na wengine kutaifishwa mifugo yao, huku kwenye upande wa kilimo wakiuziwa mbolea feki na wengine wakiuawa na wanyama wakali kama tembo na mashamba na nyumba zao kuharibiwa. Wewe unazungumzia rais aliyeko madarakani aendelee kuwepo 2025? Kwa sababu kwa matendo kama haya kuna haja kweli ya kuendelea 2025? Kwa sababu kama wananchi wao, wewe umeapa kwa mujibu wa katiba kulinda na kutetea wananchi wako, rasilimali za nchi, kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini wananchi leo wana suffocate, uchumi wao umeanguka. Halafu badala ya kusimama na kutoa roadmap kwamba mimi kama katibu mkuu wa chama lazima niwaite hawa watendaji wa chama, kwa sababu hawa mawaziri wametokana na chama. Wametokana na chama. Sasa kwa nini sasa usitoe suluhisho? Unaingia nao unakuwa chawa. Sasa una tofauti gani na uchawa? Si ni ndumila kuwili tu. Kauli uliyoizungumza wewe kama ndumila kuwili, na wewe umekuwa ni kama ndumila kuwili tu. Kwa sababu unayozungumza sio unayoishi sasa. Zamani ulikuwa hivyo, na ndio maana ulivyoteuliwa wengine tuliamini kwamba nchi sasa angalau CCM imepata kiongozi ambaye ataivusha. Lakini na wewe umeingia kwenye mkumbo huo huo. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa sababu hotuba yako inatafakarisha sana. Kwanza ni msimamo ambao si wa kikatiba wala kanuni za CCM. Huu ni msimamo wako binafsi, na hivyo hata maneno yako kwamba wewe ni mtu mwenye msimamo katika mambo ya msingi hayana ukweli wowote. Kwani katiba ya Chama cha Mapinduzi iko wazi katika swala la wagombea baada ya miaka 5. Ukisoma kuanzia ibara ya 102, ibara ya 102 inazungumzia mchakato namna gani halmashauri kuu ya CCM kama chombo ambacho ndio kimepewa dhamana kwa ajili ya chama. Lakini leo unaanza wewe kama katibu mkuu badala ya kutekeleza sheria unaenda kuvunja sheria, unavunja katiba. Sasa kama chama viongozi wa chama wanavunja katiba ya chama ambacho kwacho wameapa kwa ajili ya kukilinda, watashindwa kuvunja katiba ya nchi? Na ndio maana leo tunasikia matamko ya ovyo ovyo tu ya viongozi, ya baadhi ya viongozi wakiwatweza wananchi, ambao ni kinyume vile vile ya katiba ya chama cha CCM. Kwa sababu ukisoma kuanzia ibara ya 8 mpaka ibara ya 15 ya ibara ya katiba ya CCM imekataza, imepiga marufuku kabisa kwa mtu yoyote, raia yoyote au kiongozi yoyote kutumia lugha ya kutweza watu wengine. Lakini leo tunasikia lugha za watu wengi, viongozi wengi tu wanatoa lugha za ovyo, lugha za matusi, tena za ajabu. Hata wengine wanashangaa mpaka kwenye mitandao ya kijamii, viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza katika nchi. Si mnakumbuka yule mbunge wa nani wa Tabora, yule nani yule Mwakasaka. Kuna clip ilitrend kwenye mitandao ya kijamii akimtukana mke wake, tena anamtukana mpaka mama yake. Yaani mke wake naye anatukanwa. Huyu ni kiongozi na tena ni mwenyekiti wa kamati ya haki si kinga na madaraka ya bunge. Maana yake watu wa nidhamu, yeye ndio mwenyekiti wao. Halafu uongozi ni uko wapi? Kwa nini mtu kama huyu asichukuliwe nani sheria? Kwa sababu yuko kinyume kabisa, kinyume kabisa na katiba ya nchi, ni kinyume pia vile katiba ya CCM. Nilitegemea mambo kama haya Dr. Nchimbi uyasimamie kwa ukweli na uambie wananchi kwamba naenda kushughulika na hawa watu. Kwa sababu sasa hivi nidhamu hamna. Viongozi wanaweza akatukana tu. Wanaweza akatukana tu, wanaweza kuongea ovyo ovyo tu kwenye mitandao ya kijamii. Tumeaona hawa viongozi Wanaposti vitu vya ajabu ajabu tu ambao ni kinyume kabisa na maadili ya viongozi. Nchi inaenda wapi hii? Watanzania, nchi inaenda wapi? Nchi inaumia hii. Halafu baadaye badala ya kuzungumza mambo makubwa kama haya ya nchi, watu wamenyamaza tu, wanaishia uchawa tu ya kusifia sifia tu. Unasifia nini? Nchi inaangamia hii. Watu wamekaa kimya. Mambo ya ajabu haya jamani. Mambo mazito na ni mambo ya ajabu sana. Kama nyinyi tu chama cha CCM mnashindwa kufuata katiba yenu, nani atakayefuata katiba? Hao wanaotumbuliwa leo wakiwaambia kwamba mnatuonea, mtakuwa mnaonea kweli? Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hamfuati sheria na hamfuati katiba. Jambo la ajabu hili linatakiwa likemewe na lilaaniwe na kila raia Mtanzania mwenye mapenzi mema. Ndugu Nchimbi, uliwahi kutamka hadharani kwamba mambo aliyoyafanya hayati Tinga Tinga John Pombe Magufuli miaka mitatu ya kujenga miradi ya mikubwa ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na serikali kuhamia Dodoma, hata ungekuwa wewe ndio rais usingeweza kutekeleza miradi hiyo hata kama ungepewa miaka 40. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba utawala wa miaka mitano ya John Pombe Magufuli uliwafungua wananchi, na ndio maana leo hata hauwezi ukawadanganya wananchi leo, kwa sababu walifunguliwa, akili zao zilifunguliwa. Na ndio maana leo ufisadi unapotamalaki wananchi wanaumia. Na ndio maana hata wale wanaoandaa maandamano ninawasihi wafanye maandamano makubwa kabisa katika nchi hii, na wananchi wajitokeze kuwaonyesha kwamba nchi hii sio ya mali ya baadhi ya viongozi. Ninavyoweza kusema mimi, msimamo unaojitapa nao ndugu yangu Dr. Nchimbi ni kwa ajili ya maslahi yako binafsi na sio maslahi ya umma wala Chama cha Mapinduzi. Kama taifa hatuwezi kuwa na viongozi wanaotelekeza majukumu ya umma na kupigania maslahi binafsi muda wote, huku wakilinda vyeo vyao kwa nguvu zote na kuwaacha wananchi wakiendelea kuteseka. Hili hapana, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kwamba ukishakuwa kiongozi tayari unaweza ukatengeneza mechanism ya kwa ajili ya kujitafutia wewe fedha, kujitafutia ulaji, au wananchi wengi, yani, au marafiki zako wanufaike kupitia wewe, ambacho ni kinyume kabisa na katiba ya CCM na ni kinyume na katiba ya nchi. Hili ni jambo la hatari. Tusikubali wananchi, tusikubali viongozi wa namna hii. Pamoja na furaha yako ndugu yangu Balozi Dr. Nchimbi ya kufurahia uteuzi uliopata wa katibu mkuu wa CCM, uwe makini, kwani unaweza kuzuliwa zengwe wakati wowote. Tukaishia kuona tu barua yako ya kujiuzuru kwenye mitandao kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wako ndugu Daniel Chongolo, ambaye hadi sasa sababu za kujiuzuru kwake hazifahamiki. Hata hivyo, kupitia hotuba yako uliyoitoa ndani ya kikao cha NEC baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, inadhihirisha kwamba Chongolo alikataa utaratibu wa kulazimisha kuwa na mgombea pekee wa urais, ndio yakamkuta iliyomkuta, na wewe ukateuliwa ili kuja kufanikisha jambo hili. Sasa tusikubali, na nawaambia hata wana CCM wenyewe, msikubali kabisa hili jambo likaenda hivi hivi, kwa sababu itatokea siku moja kiongozi mmoja tu anaweza kuisambaratisha halmashauri kuu yote ya CCM yote akaisambaratisha, na mtakuwa hamna mtu wa kuwasemea. Kwa sababu mkikubali utaratibu wa namna hii itakuwa ni jambo la hatari. Kwanza, ni nani aliyewaambia kwamba rais wa anayetokana chama cha CCM lazima awe mwenyekiti wa chama? Sio lazima, kwa mujibu wa katiba hiyo. Sizungumzi tu mimi, mwenyekiti yani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana CCM sio lazima awe mwenyekiti wa chama.